Tukiwa bado tunaendelea kushuhudia uharibifu mkubwa wa mazingira, hali inayopelekea ukame na baadhi ya viumbe kupotea na kuadimika kabisa na kufanya hata mabadiliko makubwa ya hali ya hewa ikiwemo mvua kuchelewa, hali ambayo imeibua shirika la utetezi wa mazingira duniani na kuja na ripoti ya hali ya hewa ya uharibifu wa mazingira. Na kwa upande wa Tanzania unaweza kujiuliza hali ipoje na nini kifanyike kuokoa hali inayoendelea ya ukame nchini.
Duniani. Takwimu za dunia zinatuonyesha hali ambayo si nzuri sana kwenye mazingira tunayoishi, na nikasema hii inatuelekeza kwamba hapa Tanzania tufanye kitu juu ya maeneo haya ambayo yana viashiria ambavyo ni hasi, ili na sisi tuweze kushuka chini kabisa tuangalie takwimu zetu zinasema nini. Lakini nikasema tunazo takwimu tayari zinazoonyesha hali ya mazingira Tanzania, na nimetoa mfano wa misitu, upotevu wa misitu kwamba ripoti tulio nayo ambayo ilitolewa mwaka 2017, sasa hapa kuna miaka karibu mitano hatujapata nyingine. 2017 inaonyesha kwamba Tanzania inapoteza misitu kwa hekta 469,000 kwa mwaka, kitu ambacho ni hatari sana. Nikasema inaongezeka hii. Mwaka 98 tulikuwa tunazungumzia upotevu wa misitu kwa hekta 300,000. Sasa leo tunazungumzia 469,000. Tunafanya nini? Ina maana kila kitu tunachofanya kinaendelea kutupelekea upotevu wa misitu. Kwa hiyo hii tu takwimu ya misitu peke yake, ambayo pia ni takwimu ambayo itakuonyesha kwamba na maeneo mengine yatakuwa na hali mbaya. Tumeona mara nyingi mito kama Ruaha tukiambiwa kina cha maji kimepungua. Sina takwimu ilikuwa inapungua kwa kiasi gani, lakini tunaona kwa sababu hata maeneo mengine umeona viboko wanaonyeshwa wanahangaika kutafuta maji. Kwa hiyo kwa ufupi tu ni kwamba hali hii ya dunia inatuonyesha kwamba na sisi hali yetu si nzuri, lakini takwimu tulizonazo pia zinaonyesha hata uzalishaji wa chakula Tanzania ni tatizo kubwa. Ni tatizo kubwa. Maeneo mengi watu hawapati mvua kama inavyotakiwa. Zile seasons zile zimehama. Mvua za vuli sehemu nyingine zilikuwa zinapatikana mwezi wa 10, sasa Disemba watu wakati mwingine hata hawajui mvua inanyesha tufanye nini nayo, kwa sababu inanyesha kipindi ambacho wala hawajazoea kupanda au kufanya chochote shambani wakati huo. Kwa hiyo kuna vitu vingi sana ambavyo vinatokea ambavyo tunatakiwa sisi sasa tuvitengeneze katika hali ya kwetu ya Tanzania, na tuone kwamba inasoma vipi na hali tulionayo ya kidunia.
Na hichi ndio tunachokisema hapa. Unajua hatuzungumzii kwamba hizi kuna species ambazo zimepotea kabisa. Sasa hii ripoti haizungumzii mambo ya extinction, inazungumzia decline. Hapa Tanzania tumeshaona decline za kutisha kabisa. Forget about baharini, zungumzia faru. Faru ana hali gani Tanzania na nchini hapa? Zungumzia tembo, walikuwa wangapi? 100,000 katika msitu wa Selous katika miaka ya 80 na 90. Leo hii tembo wako 13,000 na mia kadhaa hapo Selous peke yake. Na hiyo ina kuonyesha tu kwamba population pamoja na kwamba wanaingia mjini, lakini katika maeneo fulani fulani wamepotea. Faru wamepotea Selous. Tumekuwa tunamtafuta WWF kwa miaka 3 sasa ili tuweze kumprotect, hayupo bado tunamtafuta, labda faru yuko sehemu fulani ina Selous ni 50,000 square kilometers, ni sehemu kubwa. Kwa hiyo kuna populations ambazo kwa kweli hazina utata. Simba, Tanzania ina simba wengi kuliko nchi yote duniani, kuliko nchi yote Afrika. Nafikiri tuna simba 9,000 karibu nafika 10,000. Sio wengi hivyo kama mnavyofikiri. Simba wako 9,000 tu basi. Wanauawa na mbogo wale na akiondoka yule tayari. Kwa hiyo hizi decline tumeziona kwa sharks. Mara ngapi Mungu apishile mbali kwamba wana kula watu hapo Coco Beach. Hatuwaoni, hatupendi waje kula watu, lakini when is the last time ulisikia kwamba kuna sharks wameonekana?
Kuna hawa whale sharks ambayo ni conservation success ya WWF, huku Mafia ambayo ni wale ambao ni papotwe, wale wameongezeka, lakini kwa sababu